Taifa la Korea Kaskazini limejisifia kuwa ndiyo taifa pekee ambalo linaweza kuitikisa dunia kwa sasa kwa aina ya silaha ambazo liko nazo. Wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo inasema kwamba wakati nchi nyingine zikiendelea kujipendekeza na kujifanya watiifu kwa taifa la Marekani, wao kama taifa lenye uwezo wa silaha za kinyuklia wana uwezo wa kufyatua makombora na kuifikia Marekani. Kujinadi huku kunakuja mara baada ya taifa hilo kufanya mfululizo wa kurusha makombora katika mwezi uliopita. Ikinukuliwa, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje imesema kuwa katika dunia ya leo ambapo nchi nyingi zinazopoteza muda kushughulika na kuwa watiifu kwa Marekani, kuna nchi yetu pekee katika sayari hii ambayo inaweza kutikisa dunia kwa kurusha kombora mpaka katika bara la Amerika. Wizara hiyo imetoa taarifa hiyo. Kuna zaidi ya nchi 200 duniani, lakini ni chache tu zilizo na mabomu ya hydrogen, makombora ya ballistic ya mabara na makombora ya hypersonic, imeongeza wizara hiyo. Mvutano umeongezeka zaidi kati ya taifa la Marekani pamoja na Korea Kaskazini tangu Korea Kaskazini kufanya majaribio ya rekodi ya makombora katika mwezi wa Januari. Kauli hiyo ya Korea Kaskazini inakuja mara baada ya Umoja wa Mataifa hivi karibuni kugundua kuwa nchi hiyo imeongeza uwezo wake wa makombora kwa kujipatia mamilioni ya dola kutokana na mashambulizi ya mitandaoni. Wizara ya mambo ya nje ya taifa la Korea Kaskazini imesema kuwa makombora hayo ni kuzuia vita na yamewasilisha mafanikio mazuri kwa nchi ambayo inapambana na masuala mengi ya nyumbani kama vile uhaba wa chakula. Ikinukuliwa tena, imesema kwamba lengo letu linasalia kuwa ni uondoaji kamili wa nyuklia wa peninsula ya Korea. Mimi ni Harith Jaha.